Ndoto za kidakitari kuisha habari zimepeperuka, bado namtafuta mchumba wangu wa darasa la saba.
Ebu. Hivi una akili kweli? Nakuuliza, una akili kichwani mwako? Najua kuimba, najua. Ni kwa nyimbo gani unajua kuimba hiyo? Sikiliza nikwambie. Nafasi niliyokupa ni ndogo sana. Kumbuka masharti niliyokupatia. Asubuhi, mchana, jioni. Ulete vitu nilivyokuagiza. Huku nikiwa nakutazamia kama tunaweza kuishi pamoja au la. Ila kwa sasa kila mtu aishi kivyake. Nahisi umenielewa.
Mama! We malaika nishushe! Nishushe! Unanipeleka wapi huko? Wewe nishushe, mimi bado sijafa.
Kwanza samahani kwa kukuchelewesha. Najua nitakuchukulia muda wako kidogo kwa ajili ya haya mazungumzo. Toka nimekuona unatokea kule, kiukweli kabisa nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Na ndio nikatamani sasa ili nikueleze kile ambacho nimekifikiria kwa wakati huu. Kwanza wewe ni mzuri sana. Yaani unavutia kiufupi. Sasa mimi nimetamani sana kuwa na wewe. Kiukweli nimetokea kukupenda. Yaani nataka uwe na mimi, ikiwezekana kwenye hizi harakati ambazo nazitaka kuzifanya huku, na wewe pia uwe mmojawapo katika watu wangu wa karibu. Yaani mimi unavyoniona hapa nimekuja kwa ajili ya kufanya uwekezaji huko wa viwanda, kwa sababu mimi ni mjukuu wa Bakhresa. Na kwenye upande wa mama yangu mimi, nani Dangote ni babangu mdogo. Yaani yeye kamuoa mamangu mdogo. Kwa hiyo utakuwa na maisha mazuri endapo utakubali kuwa na mimi. Kwa sababu nitakachokifanya hata kwenye hii kampuni yangu, kampuni ambayo nataka kuifungua huku mimi na mzee wangu. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa mkurugenzi pale, ukawa unaajiri watu, yani familia yako kupata maisha mazuri. Yani ukawa mke wa bosi. Yaani usinione hivi, mimi nimevaa hivi ili nitaka kufanana na watu ambao wako wanaishi mazingira yao, kwa hiyo usije wakanishtukia shtukia, kwa sababu kiwanda ni kikubwa ambacho nataka.
Mke wangu, nasikia mnazungumzia masuala ya viwanda, sijui makampuni. Hii imekakaje? Ha?
Tulie jamani. Sasa mume wangu, hiki kitu gani ambacho unanionyesha? Eh? Tumetoka huko ulikotoka, umenishika kiti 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 mpaka sasa tunakaribia karibia na nyumbani. Lakini bado tena umening'ang'ania vile vile. Unataka majirani mimi wanitazamaje? Ungeniuliza kwanza, mke wangu huyu nani? Na kwa nini mmesimama hapa? Sio kunishika kama jinsi ulivyonishika.
Kelele! Wewe mjinga nini eh? Kusoma sijui sawa, lakini hata picha sioni. Nyinyi ni wapenzi. Na pale ndo huwa mnakutana kutana kila siku, si ndio? Kataa tuone.
Mume wangu, ndio maana nakwambia hivi, ungeniuliza kwanza. Yule kijana mimi mwenyewe hata simjui. Eh? Pale nimekutana naye amenisimamisha, anaanza kuniambia sio yeye babu yake sio Bakhresa, sio nani, sio mjomba wake, sio ana masuala sio ya viwanda. Hata sijamuelewa hata kitu gani alichokuwa anakizungumzia. Lakini sio kutumia na mahusiano naye, na mahusiano naye kijana mwenyewe hata namfahamu basi.
Kelele, mimi sio punguani, nina akili zangu timamu. Baada ya kuona mimi nimesogelea pale, mmejifanya mmebadili mada. Sijui oh, baba yangu sijui Mo, si babu yangu Bakhresa, sijui kitu gani. Lakini nyinyi mna mahusiano. Kangu kunizunguka kweli? Eh? Sasa nisikilize.
Kwa upuzi uliofanya, nataka nikukute nyumbani. Tangulia nyumbani. Nenda nyumbani huko. Wewe. Takunyoosha leo.
Kwani toka nimeanza uchawi mpaka sasa nimepata faida gani? Na vipi kuhusu watu ambao niliowaua? Wana makosa gani? Kwa sasa ilipofikia inatosha. Ni bora niachane na uchawi, maana hauna faida yoyote kwangu zaidi ya kunipa matatizo tu.
Cheupe, hiko kitu unachokiwaza hakiwezi kutokea, kwa sababu unazijua vizuri sheria na kanuni za chama chetu. Ukishakuwa mchawi ni marufuku kuacha, na kama ukitaka kuacha, njia ni moja tu, tukuue.
Samahani, umefika muda? Yaani mimi nilikuwa pale na washikaji tunacheza draft. Sasa wale jamaa wamenifunga, nikasema nipambane ili nirudishe yale magoli. Kwa hiyo na mimi nimemfunga hizi mbili. Kwa hiyo
Pyako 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 pyako. Hivi una akili kweli wewe? Ina maana ndo ahadi hizo niahidi mimi hizo. Hivyo ndo kumtunza mtu ndo kuuliza. Mbona huna akili wewe? Kwa hiyo kunitunza mimi mpaka upitie kwenye draft, ucheze draft, ukifunga si ukifungwa ndo uje kwangu, si ndio?
Na sasa ningesema niondoke vile vile, wangekuwa wananicheka, yani wananifunga. Sasa ndio maana nikasema ni mpaka naniliu, yani nimalize na mimi nimfunge.
Sasa kwa adhabu yako naomba piga magoti chini na uite mvua mpaka inyeshe. Piga magoti chini nakwambia. Piga magoti chini.
Sasa ndio mapenzi gani yani? Kama tuko Vietnam.
Mpuuzi wewe. Endelea kuita mvua, naingia ndani. Nikitoka nikute mvua inanyesha.
Sasa mapenzi gani? Kama salamu za Kichina. Yaani hauli mpaka upigane.
Mwadawa, huyo ng'ombe wako anazingua. Huwezi amini, nimemkuta anamtongoza Mariamu. Inaweza kawa serious kweli? Na wakati unajua kabisa Mariamu tuna kazi naye gani. Anataka kuharibu.
Mkuu, kwanza samahani. Alafu kama unavyojua huyu ni mbuzi wetu. Tunamlisha taratibu taratibu ili mradi tu anenepe, kwa sababu ng'ombe anenepi siku ya mnada. Alafu kwa hili nitalifanyia kazi.
Fanya jambo Mwadawa. Hizi ni dharau anazotaka kuleta. Mimi mwenyewe tangu nimemchukua Mariamu kuishi naye pale nyumbani, sijawahi kumfanya kitu chochote usiku. Alafu yeye anadiriki kusimama naye njiani. Hivi anajua ananiharibia kiasi gani? Mwambie iwe mwanzo na mwisho. Kitu kingine ni kuhusu huyu Mkulu. Mkulu amekuwa anazidi kunipanda kichwani. Ni lazima tufanye jambo ili tumnyooshe. Nimefanya ka utafiti kangu, nimebaini wakati anafanya maombi, ikitokea mtu kamsemesha au kumuongelesha jambo lolote lile, huwa anapoteza nguvu.
Anakuwa hana uwezo wa kufanya kitu chochote kwa muda huo. Anaweza akazimia au akafa kabisa. Na sisi tunataka tutumie huo huo mwanya kumaliza kazi yetu. Maana mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, ameshauchota unyayo wa Mariamu. Endapo tukizembea tu atakuja afanye kitu kibaya. Tutakuwa katika wakati mgumu sisi.
Basi sawa mkuu, mimi nimekuelewa.
Nenda, ila hakikisha huyo ng'ombe wako unamnyoosha.
Hivi huyu mwanamke ni mwanamke au situmaibuki? Maana usifanye kitu kidogo, umekula za uso, umekula za wapi? Ona sasa mpaka nafika hatua natembea na mikaniki kama hii. Asa haya mapenzi gani sasa? Mbona kama niko jehanamu jamani? Kweli hivi? Sasa nifanye nini niepukane naye huyu mwanamke? Nikisema nimkimbie ndo kabisa kinikamata na niua. Sasa hapa si niende huku au huku, lakini huku naweza kukutana naye huku. Isi beseni hiyo, sijui mjinga gani kaliacha hapo ukajificha. Hii si dodo kabisa hii chini ya mnazi, na nilivyokuwa sina vyombo. Ai, kwa bahati ya mtende sitakuogea kabisa hili tena. Kwa mfano ndo nimejaza maji sasa, na nafika tu pap naingia kama hivi.
Kizibo, nataka uhai wangu, nataka uhai wangu. Kizibo, nataka uhai wangu, nataka uhai wangu. Kizibo, nataka uhai wangu, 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 nataka uhai wangu.
Nishushe, nishushe. Wanipeleka wapi huko? Wewe nishushe, mimi bado sijafa.
Niache Malaika, niache, niache Malaika, toka, niache Malaika. Kumbe ni wewe.
Ndugu yangu, umepatwa na nini? Malaika. Alafu mbona upo katika mavazi haya? Na haya mavazi tunajua kabisa wanavaa waganga na wengine wanadai kwamba wanavaa washirikina. Au na umeanza kuwa mshirikina? Maana umetokea juu.
Yaani wewe acha tu ndugu yangu. Mimi mwenyewe sielewi kimenikuta kitu gani. Yaani ni mauzauza tu yani. Kwani wewe vipi? Mbona kitumbo wazi?
Sijui hata niseme nini. Mimi mwenyewe hata sielewi. Nimejikuta tu nipo katika hii hali. Sina tisheti, sina viatu. Yaani sielewi hata kimetokea nini ndugu yangu.
Hebu nisikilize basi. Tuwe tuongozane hapo mbele hapo. Nibadilishe hizi nguo. Alafu mambo mengine tutaongea tu.
Mwadawa, ujinga gani unaofanya huu? Hadharani kweupe kweli. Kwa mfano jamii inakuona sasa, utaiambia nini wewe? Si aibu hiyo unaitafuta Mwadawa?
Ni kweli mkuu, lakini mimi mwenyewe hata sielewi nini kimemkuta, na nilipata taarifa nikiwa mbali sana, na kila nikijaribu kukutafuta kwenye simu ukawa upatikani. Nikaona ni vema nije eneo la tukio nimsaidie, na inavyoonekana fahamu zake zinataka kurudi.
Safi sana Mwadawa, umefanya kazi mzuri mno. Na hicho tungezembea kidogo tu akatokea mtu mwingine akamwamsha huyu, ndio ilikuwa kuisha habari yake. Yaani angerejesha fahamu zake. Na huyu mkulu huyu anatupanda kichwani, ni lazima tufanye jambo tumkomeshe, si umenielewa? Na kwa sasa kinachotakiwa ni kuondoka katika haya mazingira haraka iwezekanavyo.
Sauti, mimi naona msaada wangu uishie hapa, kwa sababu kama kukubeba, nimejitahidi sana kukubeba, lakini wewe umeshindwa kujibeba. Kwa sababu haiwezekani uhame bila kunipa mimi taarifa. Tena umehamisha kila kitu cha kwako. Yaani mimi narudi nimekuta nyumba iko peke yake. Haya, sawa, tuseme kodi ulikuwa hauna. Kwa nini usinipe taarifa? Eh?
Ndugu yangu, tafadhali. Kwa sasa bado nahitaji sana msaada wako. Ukisema uniache kwenye hii hali, nitafanyaje? Naomba basi hata nirudi nikaangalia hata kinguo chochote kile nijistiri. Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi najiuliza, nimepatwa na nini? Na nini kimetokea mpaka sasa hivi? Maana hata mdogo wangu sielewi yuko wapi. Kwa hiyo ni bora ukaniacha niende kajistiri hata siku mbili tatu. Baada ya hapo nitaangalia ustaarabu mwingine. Na sio kunifanyia hivi.
Hapana. Yaani siwezi kuendelea kufuga mbwa ambaye asiyewinda. Kama wema nilishakuonyesha sana tu. Umekaa zaidi ya miezi 6. Hata shilingi 100 yako sijui. Leo hii ukaamua kuitelekeza mwenyewe nyumba yangu. Halafu naendelea kukukumbatia? Hapana. Wewe kama unahitaji msaada, jaribu kwa mtu mwingine, lakini sio kwangu tena.
Acha tuishie hapa hapa.
Cheupe, hivi ni wewe au naota? Sasa wewe umekuwaje sasa umekuja huku mtaani kwetu? Umekuja kufanya nini?
Mimi mwenyewe nakushangaa wewe. Huku ni mtaani kwetu. Lakini tuachane na hayo yote. Mimi nimeona maisha huko yameshanishinda. Na ndio maana nimeamua kurudi nyumbani. Yaani maisha yangu yamekuwa magumu. Unajua magumu mpaka nashindwa hata kuelewa nini kimetokea katika maisha yangu.
Cheupe, kiukweli hata mimi mwenyewe pia maisha ya huko yalishanishinda. Ni bora mtu kawa huru, lakini sio kuishi kama kunguru. Nimepelekeshwa sana, nimefanyishwa mambo ya ajabu, lakini hivi sasa nimeona inatosha. Nimeona bora nije nyumbani nipumzike. Na haya ndiyo maisha ambayo mimi nimeyachagua.
Ni kweli hilo ambalo unalolisema, na upo sahihi pia. Kweli haya maisha hapana. Ni bora uishi mwenyewe ukiwa na uhuru, sikuliko ni kutumikishwa.
Basi sawa, kama huko ndo mtaani kwenu, leta basi angalau hata begi nikusindikize mpaka nyumbani kwenu.
Sawa.
Hivi ana kabegi kazito hivi, na kama nini humu?
Yaani huko kuna zawadi.
Aya, sawa, kwa kuwa huko ndo mtaani kwenu na unapajua vizuri, ongoza basi njia.
Mwadawa, muda huu ninapozungumza na wewe, Mkulu yupo kwa Sele na anafanya maombi. Nataka uende haraka iwezekanavyo ukafanye kama tulivyopanga. Na maanisha hakikisha unamuongelesha, na kabla hujaanza kumuongelesha hakikisha uso wako na wake unatazamana hivi. Sijui umenielewa? Fanya haraka, nenda.
Lakini mkuu, huoni kama unanipeleka kwa dimbwi la moto? Kumbuka toka umemtuma Cheupe hajarudi hapa. Na maana unataka habari yangu ikaishie kule?
Mwadawa, hebu kwa muelewa basi. Huyo Cheupe na mjinga mjinga mwingine sio kama ametokomea huko. Kuna sehemu hapo. Nenda, huu sio muda kujadili. Mbona mgumu kuelewa? Nenda sasa, unagana subiri nini?
Odi mama. Odi. Naona kama kimya hivi. Ngoja nimtazame huku nyuma. Nimejaribu kumtazama nyuma lakini sijamuona na sijajua ameenda wapi. Ila nimemiss mamangu.
Cheupe, hivi wewe umechanganyikiwa au? Kwa ina maanisha ya kwamba upo serious kabisa na hiki ambacho nakifanya? Kwa hiyo hapa ndo kwenu?
Maswali gani tena hayo? Hapa ndo kwetu. Tulikuwa tunaishi mimi, mama na baba yangu. Ila tu bahati mbaya babangu akawa amepoteza maisha. Akabaki mamangu tu. Tukawa tunaishi hapa. Kwa hiyo mimi nikasafiri, nikaondoka, mamangu nikamwacha hapa.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Mama aliyekuwa anaishi hapa ni mama yako mzazi?
Ndiyo, kwani vipi? Na kwa nini unasema alikuwa? Au basi, naomba begi.